Uwezo wa jumla wa mkoa wa sasa ni megawati 53, wakati mahitaji ni megawati 15.5. Hali ya upatikanaji wa umeme kwa mkoa wa Manyara ni ya kuridhisha. Taarifa za wateja kwa mkoa wa sasa tuna jumla ya wateja 78,062 hadi mwezi Juni 2023. Lakini kwa upande wa wilaya ya Babati tuna jumla ya wateja 40,066 katika mgawanyiko wa makundi hayo matatu, kwa maana wateja wa matumizi madogo, matumizi ya kati pamoja na matumizi makubwa. Utekelezaji wa mradi miradi ya umeme vijijini REA. Katika utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini REA, mkoa wa Manyara umepewa jukumu la kusimamia wilaya zote tano za kiserikali ambazo ni Babati, Hanang, Simanjiro, Kiteto pamoja na Mbulu. Miradi ya umeme vijijini inayotekelezwa na mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko ni mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, KT PIP wa 400 upande wa umeme mdogo, mradi wa COVID-19, mradi wa migodi midogo midogo, viwanda vidogo vidogo na kilimo cha umwagiliaji. REA 3 mzunguko wa pili, utekelezaji wa mradi katika mkoa wa Manyara umegharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 65.3 na unaendelea chini ya mkandarasi Nakuloi Investment Company Limited anatekeleza mradi katika wilaya za Mbulu, Babati na Hanang. Wakati Jiza Cable Industries anatekeleza mradi huu katika wilaya ya Simanjiro na Kiteto, kwa maana ya Kiteto na Simanjiro loti 13 na Babati, Hanang na Mbulu loti 12. Nakuloi Investment ametekeleza mradi katika vijiji 24 kwa wilaya ya Babati ikiwemo na kijiji hiki cha Maswale. Mradi wa Maswale wa Magugu, mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Nakuloi Investment. Wigo wa mradi ni urefu wa kilomita 3.2 kwa laini kubwa na kilovoti 33 na laini ndogo ya 220 kwa kilomita 1 na mashine umba ya 50 kama tunavyoiona hapo. Mpaka sasa tayari mradi umekamilika kwa asilimia 90 kwa maana ujenzi, na asilimia 10 ni ya uunganishaji wa wateja ambao tayari control number tumeshaanza kuzitoa ili wateja waweze kupata huduma ya umeme. Matengenezo ya miundombinu, shirika linaendelea kufanya matengenezo kinga na miundombinu kwa kipindi cha Januari hadi Juni. Matengenezo yao ni pamoja na kubadilisha nguzo zilizooza maeneo mbalimbali ya wilaya ya Babati, kusafisha laini kwa kukata miti inayogusa na kukaribia laini, kubadilisha vikombe vilivyoharibika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Babati. Matengenezo haya yamelenga kuimarisha upatikanaji wa umeme katika wilaya yetu. Uunganishaji wa wateja. Mwezi wa Juni 2022 TANESCO ilianzisha mfumo wa upokeaji maombi ya uunganishaji wa wateja ujulikanao kwa jina la Connect. Mfumo huu umewezesha wateja kupata huduma kwa uharaka na kokote walipo. Kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2023, TANESCO wilaya ya Babati tulipokea maombi ya huduma ya umeme jumla ya 1328, ambapo jumla ya wateja 1300 waliweza kulipia umeme na kupata huduma ndani ya siku 4 toka walivyolipia.
Bana, mimi na swali langu bana. Sawa, miundombinu kweli imeshafika. Issue ya kufika hizi nguzo, kwa sababu umeme imeishia kwenye mataasisi kama kanisa, msikiti na sehemu imeishia pale mbele. Hizo nguzo zingine za kupeleka mtaani kule ili tupate huduma, je, zinakuja lini ndo?
Swali litajibiwa na mtaalamu.
Kwa mradi huu wa REA 3 round 2, mkandarasi alipewa scope ya kuongeza kilomita 2 kwa kila transformer, kwa maana ya kila kijiji, na tayari wamesha saini contract, kwa hiyo utekelezaji wake utaanza, yani tayari makubaliano yalishaingiwa.
Ndio.
Kwa kilomita hii moja ambayo imejengwa ya msongo wa 220 zitaongezeka nguzo 40 kwa maana ya kilomita 2. Kwa hiyo tunategemea na hao watu wengine ambao nani haijawafikia iweze kuwafikia.
Jina langu naitwa Aflaha Ahmed Mohamed, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Maswale. Mheshimiwa DC, japokuwa ni umeme tumeupokea kwa hamu sana, lakini kama ulivyouliza mwenzangu, basi niombe ofisi yako iwasukume TANESCO kwamba na vitongoji vitatu bado nguzo haijafika katika vitongoji vingine, lakini asilimia kubwa ya wananchi hawa tayari wameshasuka waya. Basi tunaomba msaada wako kwenye ofisi yako. Mheshimiwa Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru kutuletea wataalamu wa TANESCO, tutashirikiana nao kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Kuna eneo la kuongeza kilomita 2, nguzo karibu 40. Nadhani hiyo sasa ndio sehemu ya kwako mwenyekiti na serikali yako, ili hawa watu nyinyi muwaelekeze hizo nguzo 40 zielekee wapi kwenye wananchi wengi, kwa sababu unaweza ukapeleka nguzo 40 zikahudumia wananchi wachache. Sasa kule kwenye wananchi wengi ndio nguzo 40 zielekee. Hilo ni la kwenu. Kwa nadhani wewe na mtendaji na serikali ya kijiji mkae Ili muwashauri hawa watu hizo nguzo 40 zielekee upande upi ili zikaguse watu.
Ndio. Usiku.
Mmenielewa jamani eh? Kwa sababu nyinyi ndio mnajua wapi watu wengi wapo.
Ndio, tumekuelewa. Ndio.
Nguzo 40 ukizitumia vizuri zitagusa watu wengi sana. Ili tutumie hii fursa ya Dr.
Ndio.
Samia vizuri. Zinaweza zikaelekezwa kwingine ukashangaa nguzo 40 zimemfuata mtu mmoja tu.
Sasa ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo mzee jipange, mimi nafikiri hilo ndio la msingi.
Nashukuru.
Sahihi.
Kutokana na hoja ya huyu
Mkandarasi na kwa kuwa wewe ndio msimamizi, pata siku moja njoo hapa kana serikali ya kijiji.
mtaalam, kazi kubwa iliyoko ni ya kwetu sisi wananchi, kwamba tumefanya wiring, si ndio? Na kama tumefanya wiring, kama mmemsikiliza mtaalam, nimemwelewa kwamba kwa mara ya kwanza hapa kutakuweko na mita 20 zile za kuingiza kwenye nyumba zetu. Sasa niombe wale ambao watakuwa wamepata control number mapema wajitahidi kulipia ili ndani ya zile siku 4 watu wao wamepata huduma ya umeme. Tuko pamoja ndugu zangu, watu wa Masware. Na amesema kuna njia mbili kwa ajili ya masuala ya mashine. Sasa hao pia kama kuna watu wa namna hiyo wameomba wahakikishe kwamba wanalipa kwa wakati ili watu wetu waendelee kupata kwa huduma mapema zaidi. Tusiwe tunabaki kwenye kulalamika, tukulalamika hakusaidii. Kwa hiyo nafikiri kwamba tukipewa nafasi tuitumie vizuri. Sawa ndugu zangu? Kuna neno mpaka hapo?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.